Ndugu zangu katika Kristo, tumesikia katika masomo ya leo, somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume, habari za mitume kushukiwa na Roho Mtakatifu. Kama tunavyojua, baada ya Kristo kufa, kusulubishwa msalabani, wale mitume walikuwa na hofu na kujifungia na kusali. Lakini Kristo hata kabla ya mateso yake alishawaambia kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu, atapelekea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wakisali, na Roho Mtakatifu alipowashukia hawa mitume walipewa nguvu na ujasiri wa ajabu. Nguvu na ujasiri wa ajabu. Wakaanza kuhubiri bila hofu yoyote. Yaani ule ujasiri na kuongea kwa lugha mbalimbali na uchangamfu waliokuwa nao, watu walikuwa wanashangaa. Hawa watu asubuhi hii wamelewa nini hawa? Mbona si kawaida? Lakini Roho Mtakatifu aliwashukia, wakapewa na karama ya kuongea lugha mbalimbali, na watu waliokuwa wakiwasikiliza wakawaelewa kwa lugha zao. Na kutokana na mahubiri yao watu wengi walibatizwa siku hiyo, na ndipo kanisa lilipoanza. Na waliendelea kusambaa sehemu mbalimbali kueneza habari njema, na ndiyo maana na sisi tumebahatika kupata hiyo habari njema, ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, jambo linalodhihirisha hapa ni zile nguvu walizopewa toka kwa Roho Mtakatifu na kuanza kuhubiri kwa ujasiri mkubwa. Nanyi watoto wapendwa ambao leo mtaimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara, Roho ni yule yule ambaye aliwashukia mitume, ndio huyo huyo ambaye anakuja kwenu. Hamtasema kwa lugha mbalimbali kama wale mitume, lakini Roho ni yule yule ambaye atawajaza ujasiri, muwe askari hodari wa Yesu Kristo. Askari hodari wa Yesu Kristo. Neno askari, tunapoona maaskari kama wanajeshi, lengo lao ni kulinda amani, kulinda nchi. Sasa na nyinyi mnaambiwa kwamba ni muwe maaskari hodari wa Yesu Kristo, yaani mara zote kutetea kile ambacho Kristo alitufundisha, kufuata kile ambacho Kristo alitufundisha, kutambua waziwazi kwamba Kristo ndiye mfalme, ndiye tunayemfuata. Kwa hiyo watoto wapendwa, muelewe hayo kwamba mnakuwa maaskari hodari wa Yesu Kristo, wasiokuwa na woga, wasiokuwa na woga. Kwa hiyo katika maisha yenu mjitahidi kumshuhudia Kristo. Siwe na woga, siwe na woga. Kama ni kusali mbele za watu, unasali, usiogope. Kuna wengine wanaogopa unapokuwa katika mchanganyiko wa labda madhehebu mbalimbali au dini mbalimbali, anaogopa hata kufanya ishara ya msalaba, anaogopa. Kwa hiyo hata kama ni kubariki labda chakula au nini, pengine ile sala atafanya kwa kimoyomoyo tu, anaogopa kufanya ishara ya msalaba. Sasa Roho anayoshikia ni wa ujasiri. Kwa hiyo kama ni kufanya ishara ya msalaba, unafanya bila hofu yoyote, sio na woga. Wewe ni askari wa Yesu Kristo. Alafu huyu Roho ambaye anayewashukia anawafanya muweze kuwa mfanane zaidi na zaidi na Kristo.
Na kuwa viungo vya kanisa, kuwa viungo vya kanisa. Yaani tunaposema kiungo, kiungo kinaunganisha vitu viwili, Kinaunganisha kuwa kiungo. Kwa hiyo na ninyi sasa mnakuwa karibu kabisa na kuunganishwa na kanisa. Sasa kama unaunganishwa na kanisa, ina maana kwamba unaishi kadiri kanisa linavyofundisha. Kama unaunganishwa zaidi na zaidi na kanisa, basi unaishi kadiri kanisa linavyotaka. Na kanisa lina mafundisho yake likizingatia miongozo ya Yesu Kristo aliyotuachia na mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo paswa kabisa watoto wapendwa kuwa ndani ya kanisa na kuishi vizuri na kumshuhudia Kristo kwa matendo yenu, kwa maisha yenu ambayo ni mazuri yenye kupendeza. Watoto ambao wana tabia njema, watoto ambao wanaheshimu walio wakubwa, wazazi na walimu, watoto ambao si wenye kiburi, si wenye kiburi, ila ni wema, na watoto ambao ni wa ibada, wa ibada. Sema watoto wa ibada ni wale ambao wanasali, wale ambao kama ni kwenda kanisani wanakwenda, kama ni kwenye jumuiya ndogo ndogo wanakwenda, kama nyumbani sala ya kifamilia wanashiriki, basi ndio huwa mtu wa ibada. Na sakramenti mmekuwa mkizipokea mara kwa mara, kwa mfano kama Ekaristi na kitubio. Hizi sakramenti mbili ambazo mara nyingi tunazipokea. Sasa kuna mwingine anaweza akasema kwamba sasa nimepata kipaimara, kwa nini niende tena kanisani? Nilikuwa naenda kanisani kwa sababu nilikuwa sijapata kipaimara, maana nisipokuwa naenda ningeambiwa kipaimara sipati. Sasa nimeshapata, kwa heri. Mambo ya kuungama, wanasema basi kuungama ndio mwisho. Sasa kusema hivyo utakushangaa. Nasemaje, wewe ni askari gani wa Yesu Kristo? Wewe ni askari hodari kweli? Askari hodari ambaye hapokei sakramenti ni askari gani huyo? Kwa hiyo hizi sakramenti hasa Ekaristi na kitubio bado muendelee kuzipokea mara kwa mara. Na kwa sababu mnaunganishwa zaidi na zaidi na kanisa, basi muishi yale maisha ambayo kanisa linatutaka, maisha ambayo ni mazuri. Baada ya kipaimara ni wazi hakuna mfumo tena rasmi wa mafundisho ya katekesi kama mlivyokuwa mnapata kabla ya siku hii ya leo. Lakini mfumo huo bado unaandaliwa kusudi hata wale ambao wameshapata kipaimara waendelee kupata katekesi. Waendelee kupata katekesi, kwa sababu kuna mwelekeo ambapo mtu akishapata kipaimara basi mambo ya imani, mambo ya katekesi anaweka kando. Pana, muendelee kujisomea vitabu mbalimbali vya kanisa, hata katekisimu yenyewe, vitabu mbalimbali vya sala, vitabu vyenye mafundisho ya kanisa, muendelee kusoma ili mjue kanisa linafundisha nini kuhusu mambo ya imani na mambo ya maadili. Kwa hiyo nawaalika muendelee kuwa askari hodari kwa kuendelea kuwa watoto wazuri wenye kushuhudia Kristo kwa matendo yenu. Matendo yenu yawe mazuri, yawe mazuri. Na tumesikia katika somo la pili kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupatia karama mbalimbali. Na karama unayopewa si kwa ajili yako, ila kwa ajili ya wengine. Kwa ajili ya wengine. Ninyi ni wanafunzi. Pengine katika darasa lako kuna mwanafunzi ambaye yani kitu kama hesabu, yani hesabu anafanya tu, wala hitaji kukariri au si kufanya kitu gani, yeye anafanya tu mara moja. Wewe mpaka umize kichwa na kadhalika. Haikuna mwingine, safi tu, rahisi rahisi, kitu namna hiyo. Sasa huyo Ni mtu ambaye Mwenyezi amempatia karama hiyo, kipaji hicho cha mahesabu. Sasa hakumpatia ili kusudi yeye mwenyewe ajifaidishe, kwamba yeye tu afaulu. Awafundishe na wengine huko ambao karama hiyo hawana, na wengine wafaidike. Ndio lengo la Roho Mtakatifu kutupatia karama mbalimbali. Ndio lengo lake. Na kama mwili ulivyo na viungo vingi na kila kiungo kina faida kwa mwili, ndio hivyo hivyo hizi karama tulizo nazo mbalimbali kwa ajili ya mwili wa Kristo, kanisa lenyewe, kwa ajili ya kufaidiana sisi kwa sisi. Haya, kuna unakuta kwa mfano kama mwalimu. Kuna mwalimu ambaye akifundisha, anafundisha mara moja watoto wanaelewa, mara moja wanaelewa kabisa. Mwingine anaweza akayumba yumba huko anafanya mara nini, hamna wanafunzi wala haelewi. Sasa yule ambaye unakuta labda ana hicho kipaji cha kufundisha na watu wakaelewa, basi aweze kutumia fursa hiyo aanze kujifaidisha. Hapana, awasaidie wanafunzi wawe wengi waweze kufahamu hicho ambacho anachokifundisha. Ndio maana ya karama ambazo tunazozipata za kufaidiana, kila mmoja afaidi kwa mwingine, afaidi karama ya mwingine. Na katika Injili ya Roho Mtakatifu, Yesu Kristo baada ya ufufuko aliwatokea wale mitume ambao walikuwa wamejifungia ndani, akawaambia, amani kwenu, pokeeni Roho Mtakatifu, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Walipewa kazi hiyo, walitumwa kama yeye alivyotumwa na Baba, na yeye akawaambia nawatuma ninyi. Sasa leo mnapokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu na mnatumwa. Mnatumwa. Mnatumwa huko mnakoishi, mnakokaa, basi kumshuhudia Kristo, kumhubiri Kristo. Sana sana ninyi watoto mtamshuhudia Kristo kwa matendo yenu. Mtamshuhudia Kristo kwa matendo yenu. Mnatumwa kwa namna hiyo kumshuhudia kwa matendo yenu. Wako watu wazima ambao kama ni kutumwa kwenda kuhubiri, haya, kwenda kurekebisha watu ambao labda wandoa ambao maisha yao yameenda vibaya, au watu wengine ambao maisha yao haendi vizuri, basi mtu mzima anafanya ametumwa namna hiyo. Sasa wewe mtoto kama wewe hapo unajua labda jirani katika jirani zenu kuna labda familia fulani baba na mama hawaelewani, alafu wewe mtoto mdogo namna unaenda kuanza kuwahubiria, sasa watakushangaa, wewe mtoto vipi? Watakushangaa hao watu, na pengine hawatakusikiliza. Sasa kutuma kwenu wala kwa matendo yenu wala kuishi maisha mazuri ndicho ambacho kanisa linawataka ninyi watoto mwe na maisha mazuri. Sasa wako wazazi wenu ambao wamewalea, ambao walikuwa nanyi tangu mnabatizwa. Hatua ya kwanza ni pale ambapo mzazi baada ya kuleta duniani alisema ngoja nimpeleke mtoto akabatizwe. Kwa hiyo akakupeleka kwa padri kuandikisha jina na baadaye ukabatizwa, na akakutafutia msimamizi. Akakutafutia msimamizi wa ubatizo. Ilikuwa kazi ya mzazi. Kwa hiyo tangu mwanzo wazazi walishakuwa na nini? Na hiyo nia njema kukusaidia kuwa Mkristo. Na msimamizi ambaye ulipewa si tu kwamba alisimama hapa wakati unabatizwa. Kazi yake haikuwa kusimama tu wakati unabatizwa au kukubeba tu wakati unabatizwa. Kazi yake haikuishilia pale. Kazi ya msimamizi ni kumsaidia yule mtoto au kusaidiana na wazazi katika makuzi ya kiroho ya mtoto. Ndio kazi ya msimamizi.
Na masharti ya msimamizi wa kipaimara ni yale yale ya msimamizi wa ubatizo. Masharti ni yale yale. Awe Mkatoliki, kozi ni wazi, ambaye anaishi imani yake. Awe Mkatoliki ambaye anaishi imani yake. Awe ameshapata sakramenti zile za kumwingiza mtu kwenye Ukristo, yani ubatizo, Ekaristi na kipaimara. Awe na umri wa miaka 16 na kuendelea. Asiwe na adhabu katika kanisa na asiwe mzazi wa mtoto. Asiwe mzazi wa mtoto. Sasa ninyi kuna wasimamizi ambao leo hii watakuwekea mkono kwenye bega lako la kulia. Ninyi wasimamizi mtaweka mkono wenu wa kulia kwenye bega la kulia la huyu mtoto ambaye unamsimamia. Sasa ninyi wasimamizi mjue si tu kwamba kazi yako ni kuja kuweka tu mkono hapo kwenye bega la huyu mtoto na baada ya hapo umefutika. Au baadaye amekukaribisha nyumbani, pengine kulikuwa na chochote, basi ukala ukanywa na mambo kaishiria hapo. Hapana. Kazi ya msimamizi awe wa ubatizo au wa kipaimara ni kusaidiana na mzazi. Na ndio maana mzazi hawezi kuwa msimamizi. Ni kusaidia, kwa sababu mzazi anahitaji mtu wa kumsaidia. Kusaidiana na wazazi katika makuzi ya kiroho ya mtoto. Ndio ninyi kazi yenu wasimamizi ambao ndio ninyi ambao mmekaa huko nyuma. Kusaidiana na wazazi katika malezi ya kiroho ya hawa watoto, kwamba watoto waendelee vizuri kiroho. Sasa kesho kesho kutwa akisikia yule uliyemwekea mkono yule huyu amekuwa panyarodi, lazima utajisikia vibaya. Utajisikia vibaya kabisa. Haki na siku hizi kuna vipanya virodi ambao ni watoto, sio watu wazima. Naona utajisikia vibaya wewe msimamizi, kwa sababu hapo utaona kwamba kweli labda jukumu langu sikulifanya vizuri. Mbona huyu mtoto aliyemsimamia amekuwa panyarodi? Mbona amekuwa hivi? Kwa hiyo wasimamizi, msaidiane na wazazi. Na wazazi pia kwa kweli mjitahidi hawa watoto waendelee vizuri katika masuala ya kiimani. Muwasaidie. Msipowasaidia basi wanaweza kafika mahali wakaanza kuyumba yumba. Kwa hiyo wazazi bado usiseme ameshapata komunyo na kipaimara basi ndio mwisho, sihangaiki naye tena. Hapana, endelea kuhangaika naye mpaka pale ambapo atakapokuwa mtu mzima. Mtu anakuwa mtu mzima miaka 18 na kuendelea, ndio hapo anaitwa mtu mzima. Ninyi hamjafikisha miaka 18, bado mko wadogo. Basi wazazi bado wana mamlaka juu yenu ya kuwaongoza. Hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, na umsikilize huyo mzazi. Msikilize kabisa. Usipomsikiliza mzazi utaangamia. Baadaye utajuta, kwa nini sikumsikiliza mzazi wangu tangu mwanzo. Na mzazi ajisikie kwamba analo jukumu la kufanya nini? La kumsaidia mtoto, hata kumkemea kwa upendo, lakini kumsahihisha mtoto kwa upendo, sio kumsahihisha mtoto kwa ukatili. Maana siku hizi wako wazazi wengine ambao wamekuwa wakatili. Mtoto amekosea, wanajaribu kumsahihisha, lakini wanakuwa wakatili. Hapana, msahihishe mtoto kwa upendo, sio kumsahihisha mtoto kwa kumfanyia unyama, ukatili. Hapana. Na namna ya kumweleza na mtoto akapokea kwamba hiki sio kitu kizuri na nini. Kwa hiyo wazazi mjitahidi kuwasaidia watoto, na ninyi wasimamizi mjitahidi kuwasaidia watoto. Nanyi watoto ambao mtaimarisha leo pia, tafadhali msikilize kile ambacho wakubwa zenu wanawaambia na muishi maisha ambayo yenye kumpendeza.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki.
ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.